Naitwa Abdul Malik Molel ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link. Sisi ni mawakala wa vyuo vikuu vya nje ya nchi hapa Tanzania, na jukumu letu kubwa katika hoteli hii ya SG Hotel iliyoko katika maeneo ya Sakina hapa karibu na Triple A. Leo tumekuwa na kazi kubwa sana ya kusaidia wanafunzi wa Tanzania waliomaliza kidato cha sita, waliomaliza kidato cha nne, waliomaliza diploma na wanahitaji kwenda kusoma katika vyuo vikuu vya nje. Katika maonesho haya, kazi kubwa tuliyoifanya ni kuhakikisha mwanafunzi anayefika hapa anataka udahili katika chuo kinachotambuliwa na tume ya vyuo vikuu huko nje ya nchi, ili asije akaenda akarudi na akawa disqualified. Admission hiyo tunampatia hapa hapa. La pili, kuna wanafunzi wanakuja wanataka kozi fulani, hawana uhakika watazipata wapi. Tunawaelekeza katika nchi wanazotakiwa kupata kozi hizo na kwa gharama zake, gharama nafuu, wanapewa kozi hizo hapa hapa. Lakini la tatu, kuna wanafunzi wanakuja wanakuwa hawajui, je, kulingana na combination walizozisoma na kulingana na ufaulu waliousoma ni vitu gani ambavyo vinakuwa ni wigo kwao katika kusoma. Kwa mfano engineering, mwanafunzi kafanya vizuri PCM ila anajua kozi ya kusoma ni civil engineer peke yake. Sasa humu ndani tunachambua electrical engineer, civil engineer, electronic engineer, mechatronics, telecommunication engineer, oil and gas engineer. Haya yote mwanafunzi anaelekezwa na anaelekezwa kwa kupitia wataalamu mbalimbali wa vyuo vikuu ambavyo vya nje ya nchi vilivyoko hapa, either ni representative kutoka Ukraine ama kutoka China ama kutoka India ama kutoka Mauritius ama ni kutoka Malaysia ama ni kutoka wherever. Wanafunzi wanapewa information na wana confirm kile wanachokihitaji. Lakini jambo jingine kubwa ni gharama. Wanafunzi wamekuwa wakifikiri gharama za usomaji wa elimu nje ya nchi ni very expensive, lakini katika maonesho haya ama katika kipindi hiki cha udahili wamegundua ya kwamba gharama ni very affordable. Unalipia, unachagua chuo kulingana na uwezo ulionao katika kulipia. Uwezo wako ni milioni 4, utapewa chuo ambao uwezo wako ni milioni 4. Uwezo wako ni milioni 8, utapewa chuo kinachoendana na uwezo huo. Lakini ubora wa chuo na recognition ya chuo iko pale pale.